Watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, tunapenda kukuletea kipindi kwa ufupi kinachohusu ufugaji wa bata. Lakini ufugaji wa bata huu tutazungumzia kuhusu bata bukini. Bata bukini ni ndege wanaopenda usafi, ni ndege wanaoleta urembo na pia ni kivutio shambani, na ukiwatazama basi ndege hawa wanapendeza sana. Vile vile bata bukini wanaweza wakamletea mfugaji kipato cha haraka na wakamletea utajiri ambao huwezi kufikiria. Kwa mfano, kwa sasa bata bukini wa umri wa miezi 7 anayeelekea kutaga unaweza ukamuuza kwa shilingi 150,000 mpaka 180,000. Wale vifaranga wa mwezi mpaka miezi miwili unaweza ukawauza kuanzia 40,000, 50,000 mpaka 60,000. Hii yote changia au inamletea mfugaji pesa nyingi, na ufugaji wake ni ufugaji wa kawaida. Ukijenga miundombinu mizuri kama mabanda na ukiweka mazingira safi, basi watakuletea kipato kikubwa sana. Na sasa ni kwa nini bata bukini sio mashuhuri sana hapa Tanzania? Ni kwa sababu sisi tumeishajua bata ni mchafu, bata ufugaji wake ni mgumu, kwa hiyo wafugaji wengi hawajatilia maanani. Na vile vile Watanzania wengi hatujazoea au hatujawahi kula nyama ya bata bukini. Lakini nikwambie kwa uzoefu tu, nyama ya bata bukini ni tamu, inazidi hata nyama ya kuku. Na bata bukini ukimchinja anaweza akafikisha mpaka kilo 5 hadi kilo 8. Kwa hiyo ni ndege mwenye nyama nyingi, mwenye nyama tamu na nyama isiyokuwa na mafuta kabisa. Basi tutajaribu kuzungumzia magonjwa ya hawa bata bukini. Bata bukini wanashambuliwa na Duck Viral Hepatitis. Ugonjwa huu unawashambulia vifaranga vya bata ambavyo vipo chini ya wiki 6. Utakuta vifaranga wanakosa nguvu ya kusimama, kutembea na hatimaye vifo. Aflatoxin poisoning. Ugonjwa huu ni pale unapompa kifaranga pumba yenye madonge madonge ambayo ukiuchunguza utakuta tayari imeanza kuweka kijani. Hii ni sumu na haichelewi kuua bata. Ugonjwa wa kolera. Ugonjwa huu ni hatari kwa bata wadogo. Utakuta bata wanajinyonga shingo na kuanguka. Pia bata hushambuliwa na wadudu mbalimbali ambao hupatikana ndani na nje ya mwili wake, mfano viroboto, utitiri, chawa, ukurutu na kadhalika. Yapo magonjwa mengine ya bata ambayo ni hatari kama vile duck viral enteritis, aspergillosis, colibacillosis na kadhalika. Kwa wale tunaofuga, unaweza ambiwa bata ana matatizo ya mifupa, mafua, typhoid, hata pneumonia. Sasa dawa za kutibu magonjwa haya, ya kwanza ni DCP. Hii inasaidia kuimarisha mifupa na kumfanya bata awe na afya, maana ina calcium na phosphorus. Dawa ya pili inaitwa Amitot. Ni dawa moja nzuri sana inayosaidia absorption ya DCP katika utumbo wa bata kwa kuwa ina kiwango kikubwa cha D3. Ya tatu ni Fulban. Imedhibitika ni dawa nzuri sana hasa pale bata wanapopata typhoid.
Nyingine inaitwa Ivermectin, ni dawa iliyoonyesha uwezo wa kuua wadudu wote wanaomzuru bata ndani na nje kwa mkupuo. Nyingine inaitwa Neoxichick, ni dawa inayofanya vizuri hasa kukuzia bata wadogo. Papelizin, hapa wafugaji wanaelewa hii dawa inazuia sana kuondoa minyoo aina mbalimbali. SB3, dawa moja makini sana pale bata anapoanza kuwalisha. Ukiona magonjwa ya tumbo yanamsumbua bata, basi mpe SB3. Lakini jambo muhimu, ukiachana na hizi dawa, ni vizuri sana ukazingatia chanjo, ukafanya usafi wa banda mara kwa mara, ukawapa maji safi ya kunywa, ukawapa chakula kilicho bora, kikavu na chenye virutubisho muhimu. Na mwisho lakini si kwa muhimu, basi ni kujenga banda bora. Haya yote ukiyazingatia, basi utapata pesa nyingi kwa kufuga bata bukini. Na sisi Mkulima Smart tunatoa ushauri, mafunzo na pia tunauza bata aina mbalimbali, bata mzinga, bata bukini, marad na bata wengineo. Kwa hiyo basi usisite kupiga simu ili tuweze kukupa maelekezo na kukuuzia. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.